Asante Mheshimiwa Mama Sita.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi hii, na mimi niulize swali la nyongeza kama ifuatavyo. Pamoja na serikali kuchukua hatua nyingi na kuhakikisha kwamba pembejeo zinafika kwa wakati, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba cotton twine na jute twine zinafika kwa wakati na pia zinauzwa kwa bei iliyopangwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mama Sita kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kumetokea changamoto msimu huu wa tumbaku. Cotton twine na jute twine zilichelewa. Na changamoto ya msingi kwa nini zilichelewa, vyama vikuu vya ushirika vilichelewa kupata letter of credit kutoka taasisi za fedha. Hatukuwa na tatizo hili katika misimu miwili mitatu iliyopita. Nataka niwaahidi wakulima wa tumbaku na waheshimiwa wabunge wote wanaotoka katika maeneo ya tumbaku, kama tulivyorekebisha mfumo wa upatikanaji wa mbolea na kufika kwa wakati, tutahakikisha tatizo lililojitokeza mwaka huu la cotton twine na jute twine halitokei, na kwa sababu tumeshaanza kuongea na viwanda vya ndani vya Watanzania ili viwekeze kwenye eneo la kuzalisha cotton twine, kwa sababu pamba inapatikana ndani ya nchi, na majaribio ya awali yameanza mkoa wa Tabora kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo waweze kuzalisha cotton twine na tuache kutumia dola milioni 4 kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo mtumie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwataka ginners na wanaoongeza thamani kwenye mazao, kwenye pamba, serikali iko tayari kumpa mwekezaji yoyote concession agreement ya muda mrefu kwa ajili ya kuzalisha cotton twine, na atapata mkataba wa muda mrefu na hatuto import cotton twine kama atawekeza katika eneo hilo.
Asante.